Jamii Sanaa Utamaduni KyataOnline ingekuomba tu uweze kujiunga na channel yetu. Siku ya leo tunazungumzia ugonjwa wa malaria, ugonjwa ambao barani Africa kwa kiasi kikubwa unasababisha maafa na hususan kwa watoto kwa kiasi kikubwa, ambapo inatajwa kwamba ugonjwa huo ni ugonjwa ambao uliotengenezwa kulingana na theory ambazo zinafahamisha kwamba baadhi ya magonjwa barani Africa ambayo yanasababisha maafa kwa kiasi kikubwa ni magonjwa ambayo yaliyotengenezwa kwa lengo la kupunguza idadi ya watu barani Africa, kwa kuwa bara la Africa ndio bara ambalo linaonekana kuwa na ongezeko la idadi ya watu kwa kiasi kikubwa ulimwenguni. Basi ili kuweza kupunguza idadi ya watu, basi mbinu miongoni mwa mbinu ambazo zinazotumiwa ni kuweza kutengeneza magonjwa ambayo yanapelekea kupunguza idadi hiyo ya watu. Kulingana na theory ambazo zimezagaa huku na kule katika mitandao, inatajwa kwamba malaria pia ni miongoni mwa mbinu ambazo zinatumiwa kwa lengo la kupunguza idadi ya watu barani Africa. Na takwimu ambazo zimetolewa inafahamisha kwamba watu takriban 608,000 ndio ambao hufariki kutokana na ugonjwa huu wa malaria ulimwenguni, huku asilimia 95 ya watu wanaofariki na ugonjwa huu wa malaria ni watu ambao wanaopatikana barani Africa, na asilimia nyingine 5 ndio watu wanaofariki katika mataifa mengine ulimwenguni. Na takwimu hiyo kulingana na wafuasi wa theory hiyo wanafahamisha kwamba bila shaka watu wanaolengwa ili kuweza kupunguzwa kwa kiasi kikubwa ulimwenguni ni watu ambao wanaopatikana barani Africa, na ikitajwa kwamba wanaoathirika kwa kiasi kikubwa na ugonjwa huo ni watoto. Hivyo basi katika jamii ambayo watoto watakuwa hawana afya, aidha watoto wanaokufa kwa idadi kubwa, basi ni jamii ambayo miaka 20 aidha 50 ijayo itakuwa ni vigumu kuwa na kizazi kipya ambacho kitakuwa huru kuweza kujitegemea, iwapo kwa njia moja au nyingine jamii hiyo itaweza kuresist na kuwepo miaka 50 ijayo. Kwa upande mwingine, katika mitandao ya kijamii inatajwa kwamba theory kama hizo ni theory ambazo zinapelekea wanakijiji aidha watu wasiofikiwa na taarifa kamili kuhusu namna gani wanaweza kujikinga na ugonjwa huo wa malaria, kama vile kutumia vyandarua, aidha kutumia madawa ya kuua vidudu ili kuzuia mbu wanaotaja kuwa ndio wanaozagaza magonjwa hayo. Hivyo basi watu ambao wanaoeneza theory kama hizo ndio watu ambao wanasababisha idadi ya watu wanaofariki kutokana na ugonjwa huo kuzidi kuongezeka, kwa kuwa ni watu ambao wanazagaza ujumbe ambao unafahamisha kwamba watu wasitumie vyandarua, aidha wasiweze kutumia dawa hizo za kuua vidudu, na kudai ya kwamba dawa hizo aidha vyandarua hivyo vina sumu na ndio sababu ambayo inapelekea watu hao kuendelea kufariki. Na shirika la afya ulimwenguni limefahamisha kwamba barani Africa mataifa manne pekee ndio ambayo yanakumbwa kwa kiasi kikubwa na janga hilo la malaria, na kutoa wito kwa viongozi ambao wanahusika na idara ya afya kuweza kutekeleza majukumu yao ili kuweza pia kuelimisha jamii namna gani itaweza kujilinda dhidi ya magonjwa hayo ambayo ni hatari na ambayo yanayosababisha maafa kwa kiasi kikubwa. Na mataifa hayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nigeria, Msumbiji na Uganda, ndio mataifa ambayo kwa kiasi kikubwa yameathirika na ugonjwa huo. Na vile vile shirika la afya ulimwenguni WHO limefahamisha kwamba vitengo ambavyo vinahusika na afya katika mataifa hayo na vile vile katika mataifa mengine barani Africa, kwa kuwa ugonjwa huo kwa asilimia kubwa unaathiri raia tofauti katika mataifa ya bara la Africa kwa kiasi kikubwa, kutoa taarifa ya kwamba waweze kuchukua chanjo, aidha waweze kuwapa chanjo watoto pindi wanapozaliwa ili kuweza kuwakinga na ugonjwa huo hatari ambao unasababisha maafa kila mwaka. Na vile vile inatajwa kwamba ugonjwa huu wa malaria ambao unatajwa kuwa ni moja ya sababu kubwa ambayo inasababisha vifo barani Africa ni matumizi ya dawa. Pindi ambapo mtu anagundulika kuwa na malaria, basi dawa anavyoitumia anaitumia kinyume na maagizo ya daktari, aidha maagizo ambayo anakuwa amepewa ni maagizo ambayo hayakamiliki, kwa kuwa anaambiwa tu tumia dawa hii kutwa mara tatu. Na pindi ambapo mtu anapoelekezwa kwamba atumie dozi hiyo ya malaria kutwa mara tatu, basi anaweza kutumia kidonge kimoja asubuhi, kidonge cha pili saa 6 aidha mchana, na dawa ya tatu aidha kidonge cha tatu anaweza kutumia usiku, bila ya kujali muda aidha masaa ambayo mtu anatakiwa kunywa dawa na muda utakaochukua ili uweze kutumia dawa nyingine. Tumefanikiwa kuzungumza na daktari mmoja Ila kutokana na majukumu yake hakuweza kuzungumza na sisi moja kwa moja kwa ushahidi wa video na kutufahamisha kwamba dawa tofauti ambazo watu wanatumia aidha wanazoagizwa na wasimamizi wa afya huwa wakizitumia kinyume bila ya kujali muda, na kufahamisha kwamba dawa unatakiwa kuitumia na hususan dawa hii ya malaria, kwa sababu tulizungumza naye kuhusu ugonjwa huu wa malaria na alitufahamisha kwamba dawa nyingi za malaria huwa zinatumiwa kila baada ya masaa 8 na siku huwa ina masaa 24, na iwapo utatumia kwa kuzingatia masaa hayo 8 kila baada ya masaa 8, basi utajikuta dawa hiyo umeitumia kwa kuheshimu masaa 24 kwa siku, na sio kama watu wengi wamevyozoea kutumia, wakati ambapo watu huwa mara nyingi wakitumia dawa hiyo asubuhi bila ya kujali muda na kufahamisha kwamba ni asubuhi, mchana na usiku. Na utakapofanya hivyo, basi matokeo yake yatakuwa ni mabaya na kusababisha hatari katika afya yako na kuwa umejioverdose kwa kutumia dawa hiyo kinyume na mpangilio ambao dawa hiyo inahitaji. Kwa hiyo ametufahamisha kwamba unatakiwa kutumia dawa hiyo kila baada ya masaa 8, na iwapo utatumia kila baada ya masaa 8, basi utakuwa umeheshimu mpangilio wa dawa hiyo na kuweza kunusuru maisha yako, aidha kunusuru maisha ya yule ambaye unayemuuguza. Na hususan hapa aligusia wakina mama, kwa kuwa barani Africa kwa kiasi kikubwa mtoto aidha mtu anapokuwa mgonjwa, basi mara nyingi wanawake aidha wakina mama ndio ambao huwa wakichukua jukumu la kuweza kumsimamia mgonjwa yule hadi kufikia wakati ambapo anapona. Kwa hiyo wito ambao daktari huyu aliweza kutolea wito wakina mama ni kuhakikisha kwamba wanafata maelezo ambayo wamepewa na wasimamizi wa afya katika vituo vya afya, ambapo walifahamishwa kwamba wamegunduliwa kuwa na ugonjwa huo wa malaria. Ni masaa 8, ni kila baada ya masaa 8 ndio mgonjwa anatakiwa kutumia dawa hiyo, na kinyume na hapo basi unaweza kusababisha hadi maafa kwa yule ambaye unayemuuguza. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline. Unaweza kutuachia ujumbe wako kuhusu theory ambazo zinadai ya kwamba baadhi ya magonjwa barani Africa ni kwa lengo la kutaka kupunguza idadi ya watu barani Africa, na pia unaweza kutuachia ujumbe wako ni vipi unavyotumia dawa, ni baada ya muda masaa mangapi. Tuachie komenti yako.